Lango Dafin Nyaenga na Jemba shaiachia Fauzia, amecheza ni foul. Protasia Protasi Mbunda Double PM amecheza foul na anaomba radhi, anasema alikuwa lengo lake ni kweli, alikuwa anataka kucheza mpira, bahati mbaya ameukosa, na anakiri kwamba amemchezea ndivyo sivyo.
Hii ni beto ya namna yake, ukiangalia mazingira.
Ni maeneo yale yale, free kick nyingine wanaipata Uganda. Haya, Samali Nakawa ameipeleka moja kwa moja, anaipanchi. Oh! Janet Shija Simba alimtemea adui, wanapata goli la kuongoza Uganda. Anawatanguliza Dija Nandago, wanakwenda kucheza Sikinde kule, anawaambia njoo tu dance. Janet Shija Simba anapeleka lawama kwa walinzi wake, anahisi pengine walifanya makosa na kumfanya naye akosee. Hata hivyo anawaambia tu relax. Alipeleka moja kwa moja Samalia Nakawa, ikafika mikononi mwa Janet Shija Simba, lakini akamtemea adui, mambo yakawa mambo. Anawatanguliza Dija Nandago.
Ilikuwa ni madhambi ambayo aliyafanya Protasia Mbunda yakasababisha mkwaju wa adhabu ambao unawatanguliza kwa dakika hizi 19, Waganda wakiwa wanaongoza goli 1-0 kwa makosa ambayo yalifanywa nje kidogo ya 18 na kusababisha mkwaju wa adhabu ambao umezaa goli.